Najua Omoro, katika Kakamega County tuko na ward 60. Lakini pastor tutakubaliana mimi ni ward 60. Kwa hizo ward 60 kwa kila ward walikuwa wanachukua watu wangapi?
Watano.
50. Watu 50 kwa kila ward. 50. Omoro kwa kila ward kwa hao watu 50 alikuwa anachukua shilingi mia ngapi?
200.
Kwa kila kichwa. Hebu piga hesabu ward 60 times 50, hiyo ni pesa ngapi alikuwa anapata kwa mwezi? Yako. Si ati ni kitu anapata mshahara yake na baada anakukata 50 bob. Hiyo ndio unaona sako na amenunua gasi mpya ya kutoa watu moja. Yaani kiongozi mwenye mpumbavu, kiongozi wa maono ya ujinga. Wewe unaenda unakata watu pesa na unaenda kununua hasi, unaambia kura yako ikufe, wewe ndio utoe moja. Hiyo ni akili gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni akili gani? Mimi kama Nuru Okanga ningekuwa Omoro, ningenunua gari emergency kwanza. Mgonjwa akipatikana, gari mpeleke kwanza hospitali. Sio kukimbilia kununua hasi ya kutoa watu mochari. Alafu nasema wewe ni kiongozi. Yaani wewe unaomba mtu wangu akufe nimtoe mochari. Sasa hiyo ndio furaha. Wakiona hiyo hasi ya Omoro ametoa mtu mochari. Unajua nyinyi, wacha niwaambie hii kitu mnakuanga nayo. Nyinyi wa mama na wazee, msifurahie mtu akitoa mtu mochari ati sasa huyo ndio mtu wako, huyo na adui wako. Wacha mtu akusaidie kama ungali mzima.
Na bwene.
Sio ati mochari ndio akuja atoe mtu jalie hapo pesa nditrano ngese Nuru Okanga huyu amekuwa rafiki yangu. For which purpose? Bwana asifiwe.
Amen.
So tushikilie viongozi wale wako na maono. Kama mimi Nuru Okanga sina masomo, lakini niko na maono ya khorera wo.
Odi.
Mambo ya education nitaimarisha, mambo ya afya nitaimarisha, mambo ya barabara nitaimarisha, na vitu mingi nitaimarisha. Mkiniamini, mkinipea, mimi nitawafanyia kazi. Jambo la mwisho, nyinyi ni watu wangu. Na mimi nikikuja huku nyumbani huwa nafurahia kuwaona. Na huwa pia nafurahia kuna baadhi ya hapa wa mama, mimi napenda kazi yenu, although sitataja kwa kila jina, na wajua. Unajua ukiwa mahali uambiwe mama fulani amekuwa hapa na ameongea mambo yako mzuri sana, na pengine umeenda huko na marenja, na unauliza huyo mama kwani anatoka wapi? Anatokanga tu hapa na Mulungu hapo, lakini anashirikingi hapo Galilaya. Unajua huyo mama anafanya kazi mzuri.
Nzuri.
Nyinyi wa mama wa hapa 70% mnanipenda sana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nimekuja kugundua, wamama wa hapa 70% mnanipenda. Wazee 20% ndio wananipenda tu. Lakini hiyo sina wasiwasi kwa sababu wamama ndio wanapiga kura. Bwana asifiwe. Wamama oye! Mama oye! Wamama mupo? Nyinyi ndio mnapiga kura na mnachagua kiongozi. So mimi wamama nawapenda kwa sababu mnanipenda. Na mimi wenye mnatembea huko mkiuza jina yangu pia mnanisaidia wale watu sijafikia wananipenda free. Hata kama hajaniona lakini anajua Nuru Okanga mama fulani anashiriki mahali fulani, anasema huyo kijana ni kijana mzuri.
Mzuri.
Si mnajua ile boma yetu mahali imekuwa. Wangapi walikuwa wanajua kwa manga hapa mzuri? Haya, mnajua. So tuendelee na hiyo upendo, tung'ang'ane. Pastor hii harambee naomba ikuwe mzuri. Na kama wewe ni kizungumkuti, ugonjeke hiyo siku usikuje. Bwana asifiwe. Najua pastor kuna watu kizungumkuti. Yeye anakuja tu kukasu wageni wasikuje. Kwa hiyo nafikiria uko na mtu kwa ibada mnaomba njia moja, kumbe yeye ako tu na miungu yake.
Na bwene.
Si ni 27 this month. Tung'ang'ane, mimi natoka hapa kesho naingia Nairobi. Sababu I think niko na kesi this month kotini. So niko na kazi ngumu, niende Nairobi tena nirudi. Kesi kama ingekuwa ningebaki tu mpaka tarehe 27. Lakini kwa sababu niko na kesi kotini, so inanibidi niende Nairobi, nikae Nairobi kidogo tena nirudi. Nikuje na first lady. Nikuje na yeye, si ndio? Najua sitaki mseme tu venye walisema Upige akiboma nyumba ati Nuru ameokota tu msichana Mumias. Akaleta abome nyumba ndio watu waone ako na bibi. Bwana asifiwe. Huyo msichana ukimwangalia ni mtu wa kuokotwa kweli. Kuna mtu wa watu ukiangalia tu unajua tu huyo ameokota. Lakini yule mtu amejenga kibonge, kimekula mzuri, iko na afya, sio katumani. Unajua mahindi ya katumani? Bwana Yesu asifiwe. So mimi nawapenda watu wangu, naona hapa watu 20. Wale ambao wameingia kwa ibada ni watu 20 bila kukosea karani venye ameandika.
Kuna wengine wameongezeka baadaye.
Nimesema nimeona hapo watu 20.
20.
Si mimi niliwaambia nikikuja hapa hii ndio kitabu nitakuwa naangalia. Si kuna siku nilikuja hapa mkakosa sukari? Ama nadanganya? Kazi ya karani ni kuhakikisha mtu yoyote ana